Wa habari wa kike wamepewa nafasi ya kuongoza mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia kupitia mpango maalum wa mafunzo chini ya mada Female Journalists in Wajir County, the Frontline Lens in the Fight Against GBV. Wanahabari hao wamepata mbinu na maarifa mapya ya kuripoti kwa ufasaha visa vya ukatili. Mafunzo hayo yaliwaleta pamoja washiriki kutoka vyombo vya habari mbalimbali yakilenga kuwapa uelewa wa kina kuhusu usimulizi unaoheshimu manusura, wanaharakati na jukumu la vyombo vya habari katika kuhimiza uwajibikaji. Kwa mujibu wa waandalizi, hatua hii iliyoungwa mkono na washikadau kama Islamic Relief Kenya na KNCHR inalenga kuongeza nafasi ya manusura kusikika na kuimarisha mshikamano katika vita dhidi ya ukatili wa kijinsia katika eneo hilo.
Fellow journalists, it is a great honor to address you at this milestone, the first training for female journalists in Wajir County, hosted by Media Citizens Front. Though only 1 year old, our organization is determined to stand at the front line in the fight against gender-based violence. GBV remains one of the most pressing challenges in Wajir. Women and girls continue to face forced marriages, female genital mutilation, and sexual and domestic violence.
Good afternoon. I am Mandeka Ado, Operations Director, Media Citizens Front. Today we hosted female journalists in Wajir County on the frontline lens in the fight against gender-based violence. Wajir female journalists have taken a crucial role in fighting against gender-based violence. Besides the challenges that they face, Wajir female journalists have sacrificed a lot to make sure that gender violence has ceased.
Mamlaka ya